Ni kitu gani kimefanya wewe mpaka ukaweza kufaulu hivi? Kuna kitu hicho kwenye mambo yako ulivyodiscuss mpaka ukaona umefaulu.
Furaha yangu ni kubwa. Kwanza mimi nilivyoanza kufuatilia mpira wa miguu au nilipoanza kushabikia timu yangu, sikuwahi kufikiria kupata zawadi wala sikuwahi kufanya hili jambo kwamba siku moja nitakuja kupata kitu huko mbele. Nilikuwa nafanya kwa mapenzi yangu na furaha yangu. Kwa hiyo kuna watu wengine walikuwa wanabeza, wengine wanazungumza maneno mengi, maneno mengine ya ajabu ya kuvunja moyo, lakini sikuwahi kukata tamaa kwa sababu nasimama katika kitu ambacho nakiamini na imani kwamba mimi naipenda timu yangu ya Simba na naisupport timu yangu ya Simba na hicho ndicho ninachokifanya. Kwa hiyo kilichotokea leo kwa kweli nimefurahi na nimekuwa surprised sana. Na mpaka siku naambiwa mimi nimeshinda, of course nilikuwa naona kama kitu cha kawaida. Na leo napokuwa naiona zawadi sasa naanza kuamini kumbe hili jambo kweli lilikuwa serious. Kwa kweli kwa upande wangu mimi nina furaha ambayo ni furaha kubwa isiyokuwa na kifani. Kwa kweli ni jambo kubwa na nashukuru sana na nashukuru walioandaa hili jambo, na nafikiri tutaendelea kufurahia zaidi huko mbeleni.
Kipi ambacho umekifanya ambacho wewe umehisi kwenye hili hichi ni pekee na hizi?
Okay. Mimi nisizungumze sana, nafikiri matendo yanaonekana. Wana Simba au walionipigia kura wanaona ninachokifanya. Katika hii misimu mitatu nahisi ni msimu mmoja nimemiss mechi mbili za ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeweza kuhudhuria karibia mechi nyingi za timu yangu na naisupport timu yangu sio tu katika kuenda kushabikia mpira wa miguu uwanjani, lakini pia katika mambo ya kijamii. Nilikuwa nikifanya mambo ya kijamii ninapokuwa naenda mikoani na sehemu zingine. Nilikuwa naenda katika hospitali au katika vituo ambavyo vina watoto ambao hawajiwezi au watu ambao hawajiwezi, kuna wazee na watoto, na tulikuwa nafanya jambo ambalo ni la kwangu mimi binafsi, najitolea mimi mwenyewe kwa pesa zangu maybe au kwa msaada wa watu wengine ambao ni wana Simba wenzetu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hilo jambo, yani ile furaha ya timu yangu na dua kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya timu yangu iweze kufanya vizuri katika michezo yake. So ni kitu ambacho ni cha kipekee na nafikiri hakuna shabiki mwingine ambaye ameweza kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo hicho hapo pia kinanifanya nijivunie na nahisi kwamba waandaaji wa mashindano haya wameona mambo hayo na wameona the way inavyoamka usiku na mchana, tunakuwa safarini barabarani, tunakutana na changamoto nyingi za safari kwa ajili ya kuzishabikia hizi timu na kwa ajili ya kufuata timu zetu sehemu mbalimbali. Na hicho nafikiri ndio jambo kubwa ambalo limeweza kuwavutia au limewavutia watu walionipigia kura mpaka nikaweza kuwa mshindi.